Zangu watumishi wa serikali wa kituo hiki cha afya cha Tunduma, sisi ni wanawake wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Momba. Leo tuko kwenye maadhimisho ya kuadhimisha miaka 44 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Katika kuadhimisha maadhimisho haya ya sherehe za kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, tumeamua tuje hospitali ya serikali ya Tunduma, kituo cha afya cha serikali ya Tunduma, tuje tutoe zawadi kwa wagonjwa, kufanya usafi, lakini pia tumekuja kupima magonjwa yasiyoambukiza na yanayoambukiza.
Mimi kwa majina naitwa Zewelanji Jones Chimata, mwenyekiti wa wanawake wilaya hii ya Momba kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa niaba ya wanawake wa halmashauri ya mji wa Tunduma, tumefika mahali hapa kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 44 ya Chama cha Mapinduzi. Kama wanawake tumekuja katika hospitali hii, kituo chetu hiki cha afya cha serikali, kwa dhamira moja tu ya kuja kuangalia ni namna gani wagonjwa wetu wanaendelea kutibiwa mahali hapa, lakini mazingira yetu yamekaeje. Lakini pia tumekuja na vitu vichache ili tuweze kuwapa pole wagonjwa katika wodi zetu zote, kuanzia wodi ya watoto, wodi ya wanawake, wodi ya wazazi, tumepita mpaka wodi ya wanaume. Na tumezunguka katika wodi zetu zote. Kuna vitu tumeendelea kujifunza. Tumeangalia kwa mfano wodi ya wazazi, wazazi ni wengi kuliko vitanda vilivyopo. Watoto wamelala wawili wawili, wazazi wako wawili wawili na watoto wao. Kwa hiyo hizi changamoto ndizo tunazoendelea kujifunza tunapoendelea kupita kwa siku hii ya leo. Lakini kauli mbiu yetu ya leo ilikuwa ni chama imara, serikali imara, dhamira ya wananchi imara wa Tanzania hii.
Mimi ni Kawogo, mganga mfawidhi kituo cha afya Tunduma. Changamoto kubwa ambayo tunaipata hapa kituo hiki ni kwamba hiki kituo ni kituo cha afya, lakini kinafanya kazi kama hospitali ya wilaya. Kwa hiyo kuna changamoto ya kimiundombinu, majengo, lakini changamoto ya watumishi na vitu kama hivyo. Kwa watumishi waliopo ni wa kituo cha afya, lakini kazi zinazofanyika ni za hospitali ya wilaya. Kwa hiyo utakuta kuna kama uhaba wa watumishi, lakini tumeshaipeleka, tumeshaiwasilisha kunakotakiwa na inafanyiwa kazi.
Naitwa Mary Joseph Marco, katibu tawala wilaya ya Momba. Nawashukuru chama upande wa UWT kunialika kushiriki zoezi la kugawa misaada hapa kituo cha afya Tunduma. Changamoto kubwa niliyoiona ni wagonjwa kuwa wengi. Tumepita kule kwenye wodi ya kina mama, tunaona wamama wanalala wawili wawili kwenye kitanda. Kwa hiyo changamoto hii, hospitali hii, kituo cha afya cha Tunduma kinatumika kama hospitali ya wilaya na sio kituo cha afya. Changamoto hii kwetu imekuwa ni kubwa sana kwa sababu tunazalisha kina mama 500 mpaka 600 kwa mwezi mmoja. Ukizingatia tuna wodi moja tu ya kulaza wagonjwa. Kwa hiyo tunafanya jitihada za dhati kabisa ili kuiondoa hii changamoto kwa kuharakisha kukamilisha hospitali ya halmashauri ya mji wa Tunduma ili wagonjwa wote hawa tuweze kuwapeleka kwenye hospitali kubwa, wasiwe wanahudumiwa hapa kwenye kituo cha afya. Pili, tuna changamoto ya watumishi upande wa manesi na clinical office. Changamoto hii tulishaiwasilisha kwa waziri mwenye dhamana na amesema analifanyia kazi. Kwa hiyo tunasubiria majibu. Nadhani muda sio mrefu tunaweza tukaongezewa watumishi ili kuondokana na hii adha ya upungufu wa watumishi katika kituo chetu cha afya cha mji wa